Nafikiri jambo la kufanya, kitu cha kwanza watu watambue kwamba soko liko wazi. Kwa maana hiyo, tunapaswa hata waandishi wa habari pia mtusaidie kuwafikishia watu habari kwamba soko sasa hivi liko wazi, wanaruhusiwa kuendelea na ujenzi, lakini pia biashara zimefunguliwa na zinaendelea. Kwa kitu ambacho kifanyike, mtusaidie kwanza kufikisha habari, lakini jambo la pili, wale ambao pia wana maeneo kwenye soko hili waendelee kufika na kuendelea kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea. Na jambo la tatu, tusaidiane kuangalia hata kuhamasisha hata vyombo vya usafiri viweze kuwa vinawafikisha watu eneo la upande mmoja wa juu hapa ambako ndio awali ilionekana ndio stendi inayotumika. Kumbe wakiwa wanafika wanapitia njia hii inaweza kusaidia sana. Ikiwezekana hata kuzigawa hizi bajaji zipite kwa urahisi, aidha zinaingilia barabara hii ya juu kwenye kichupa cha Koka, basi zinazunguka zinaendelea kwenda Sabasaba. Tunajua amini watu wakishukia huku wataingia kwa urahisi hapa, maana tayari hapa ndani biashara zinaendelea, licha ya kuwa changamoto yake wengine wanafika wanasema wateja hakuna, ni hivi, lakini najua wateja ni sisi wenyewe. Unapofika na biashara hii, huyu atamuungisha huyu.
Tunashauri serikali wazidi kwa nani watu ili waweze kufungua maduka humu ndani ili tuweze kupata wateja.